Yes bwana, leo ni siku nyingine tena, karibu sana tuzungumze soka hapa kwenye studio zetu za J&R Mtita TV, na hapa ni rafiki namba moja wa burudani na michezo. Leo ikiwa ni siku nzuri kabisa, na tunaenda kuangazia vile ambavyo trending katika soka la hapa nyumbani. Ligi Kuu Soka Tanzania Bara tayari imeanza na tumeshuhudia mabingwa watetezi Young Africans siku ya jana pale mkoa wa Lindi katika uwanja wa Majaliwa wakipata alama 3 na goli 3-1. Na stori kubwa sio tu kupata alama 3 na goli 3, bali mchezaji pendwa Peter Shalulile maarufu kama Shashaman akitia kamba dakika za kipindi cha pili, tukishuhudia Young Africans ikianza kipindi cha kwanza kikiwa kigumu, lakini kipindi cha pili kikienda kuwa kipindi kizuri sana kwao kupata goli 3-1. Sasa hapa niko na Neymar, yeye ni mfanyakazi wa J&R Mtita Unisex Saloon, lakini pia yeye ni shabiki wa Yanga. Anazungumziaje performance ya klabu yake? Anazungumziaje kile ambacho amekiona kwa Shashaman siku ya jana? Na tunafahamu ndio kwanza mchezo wao wa kwanza wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini mchezo wa pili wa mashindano, sababu mchezo wa kwanza wamecheza dhidi ya Simba Sports Club, mchezo wa pili ndio huu wa mashindano pia wamecheza dhidi ya Namungo. Simba Sports Club walicheza nao katika ngao ya jamii pale New Amaan Complex Zanzibar, lakini hawa Namungo wamecheza nao pale Ruangwa mkoa wa Lindi. Maoni yake yako vipi? Sisi tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon ambao hawa bwana wanatufanya sisi tuwepo hapa na wanakukaribisha sana weekend hii katika matawi yao yote ambayo yanapatikana Dar es Salaam, upate huduma poa, huduma safi kabisa, huduma ambayo itakufanya uonekane smart na wiki yako inaenda kuianza ikiwa vizuri kabisa katika saluni zetu zote ambazo zinapatikana Dar es Salaam. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie hapo baadaye. Nitakufahamisha pia matawi yao yanapatikana wapi na wapi. Neymar, vipi mzee?
Safi, mambo vipi boy?
Shwari.
Ya, shwari kabisa.
Naona furaha imekuwa kubwa sana bwana baada ya jana kupata ushindi wa goli 3-1. Japokuwa mechi ilikuwa ni ngumu na tumeona kipindi cha kwanza mkiwa mnaona kama kweli timu yetu tutatoboa msimu huu kwa vile namna ilivyokuwa inacheza. Umeonaje performance ya timu yako ilivyoanza msimu wa mwaka 2026-27 kwenye NBC Premier League?
Nipende kusema kwamba bana Young Africans imeanza kwa kishindo. Yes, na kuanza kwa kishindo sio kwamba kwa bahati mbaya, hapana, ni kutokana na kwa wachezaji ambao tumefanya sajili wa msimu huu, sajili hatari. Sijaona timu ya kushindana na Young Africans kwa msimu huu. Na bado naona nafasi ya kuchukua ubingwa bila kupoteza mchezo wa aina yoyote na kutoa sare mchezo aina yoyote.
Bado hujaona nafasi ya kuachia kupoteza mchezo wote,
kupoteza mchezo wote na kutoa sare mchezo aina yoyote ule.
Kwa nini? Kipi ambacho kinakushawishi kwamba timu yako haiwezi kupata sare wala kufungwa?
Kwa kutokana na kikosi ambacho nimekiona. Yes, tuna kikosi kizito, tuna kikosi cha wachezaji bora zaidi wenye kiwango cha hali ya juu Babu Ali. Yes, tukiangalia na washindani wetu ambao wanakuja kuwania ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, sijaona kikosi ambacho kitakuja kumsumbua Young Africans kwa kishindo ambacho amekianza nacho jana. Kupata matokeo ya goli 3 kwa uwanja ule ni kwa msimu huu tumepambana, kwa sababu nikivuta rekodi zangu sijawahi kupata goli nyingi zaidi ya goli 3, goli 2 kwa uwanja Majaliwa.
Sasa.
Ila kwa msimu huu nimebahatika kupata goli 3 uwanja ule. Kumaanisha kwamba ni msimu huu kikosi changu kiko vizuri zaidi.
Sasa.
Yes, Babu Ali.
Msimu huu kikosi chako kiko vizuri zaidi, una wachezaji kama kina Peter Shalulile, una mchezaji kama Zokuani, una Albert Kangwanda ambaye ni MVP wa Zambia. Lakini kipindi cha kwanza kilionekana kwa kigumu kwenu, japokuwa hao wote walikuwepo katika mchezo wa jana, kasoro Zokuani ambaye nimemtaja hapa aliingia kipindi cha pili. Kipi ambacho umeona kimechelewesha matokeo kwenu?
Tukizungumzia kupata matokeo kwamba kipindi cha kwanza kilikuwa kigumu, naweza nikasema ni sawa. Ila kutokana na kwa wachezaji ambao tumekuja kuwachezesha na wachezaji ambao wameingia kwenye kikosi msimu huu, au tukiangalia na uwezo wa kocha pia. Kocha, tukiangalia mechi ya Zanzibar, ilikuwa kipindi cha kwanza kile dakika za 20 zile mechi yetu kwetu kwa upande wetu ilikuwa mechi ngumu sana. Ila kwa kocha mwenyewe anajua anaingia na mahesabu gani. Anatathmini mpinzani anakuja vipi, baadaye anamfanyia mabadiliko, chuma kinaenda kuingia kamba. Kwa mechi ya jana vile vile ilikuwa ngumu kwa sababu mpinzani alikuja na heshima kubwa sana kumheshimu Young Africans. Na ndio maana ukiangalia Namungo akufanya mashambulizi aina yoyote, Diarra alikuwa haonekani golini. Anaonekana baada ya kurudishiwa mipira tu na mabeki zake, kwamba kina Bakari Mwamnyeto anaamua kumrudishia mpira ndio anaonekana Diarra. Sio kwamba movement ya Namungo inaenda kumshambulia Diarra, hapana. Na kocha alivyoona vile kwamba watu wamerudi nyuma, nifanyeje sasa?
Kocha akaamua kufanya mabadiliko chapu kwa chapu, akaweka mawinga na kiungo mwingine katikati akamuongezea, na Mungu akajiachia. Akaja kupata matokeo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo naweza nikamsifu kocha. Kocha akafanya mabadiliko mazuri na akaangalia mbinu za mpinzani wake ziko vipi, akaamua kumfanyia exchange, akapata matokeo sahihi.
Sawa sawa. Pengine kile ambacho alikiongea kwenye press conference kocha wenu kusema anaifahamu vizuri Namungo na baadhi ya wachezaji na mbinu hata za kocha Juma Mgunda, umeona kitu ambacho alikisema amekifanyia kazi na pengine ndio kimesababisha kupata matokeo haya?
Naweza nikasema ni hivyo kwa sababu yeye ni kocha mkubwa. Yes, kocha ambaye amefundisha timu klabu kubwa, na hii hapa inaweza ka timu yake ya tatu au ya pili klabu kubwa pia Afrika kuifundisha. Kwa hiyo sio kwamba sio kocha mgeni kwa michuano kama hii au sio mgeni kwa kukutana na wapinzani wa aina design hii hapa, kwamba atakuja kwa dhibiti vipi, kwa ili kuwafungua vipi kupata matokeo kwa kocha nani Manqoba Mngqithi sio
Manqoba Mngqithi. Manqoba Mngqithi.
Manqoba Mngqithi. Yes, kwa kocha yule mimi naweza nikampa sifa kubwa kwa sababu ni kocha mkubwa, ni kocha mzoefu, kocha ambaye amewahi kutumikia Mamelodi Sundowns. Na kwa huko amekuja kukutana na wachezaji wake na wale ambao walikuwa wanatumikia na Mamelodi Sundowns. Tukimwangalia Peter Shalulile ambaye ni kocha anafahamiana naye sana, kwa sababu ni urahisi sana kumtumia na ni rahisi sana kuwafungua wapinzani kutokana na wachezaji ambao quality alikuwa nayo.
Sasa.
Tukimwangalia Albert Kangwanda, Kangwanda ni mchezaji bora Afrika, anajulikanika kwamba ni Kangwanda anacheza vipi, nafasi yake inatumika vipi. Kwa hiyo ni rahisi sana kumtumia. Tukimwangalia nani Zakuane, si ni mchezaji ambaye anajulikanika Afrika, kwamba hata kocha hajawahi kufanya naye kazi lakini anamjua kwamba uchezaji wake uko vipi. Kwa hiyo ni rahisi sana kumtumia. Na ndio maana alipata urahisi mkubwa sana kuwafungua Namungo, kwa sababu kwa wachezaji ambao alikuwa nao ni quality player.
Sasa bwana, ishu kubwa ambayo wananchi mbali na ushindi huo alioelezea Neymar hapo mshikaji wangu, ishu kubwa ni ushindi au goli la Peter Shalulile Shashamane.
Yeah.
Alizungumzwa mengi sana na kuna baadhi ya watu walikuwa wanasubiri tu Shashamane afunge waanze kuongea, na kuna wengine walikuwa wanasubiri kuona Shashamane akikwama pia kwenye mchezo wake huu wa pili wa mashindano, nikimaanisha mchezo wa kwanza dabi walitegemea kumuona Shashamane akiwaka, mchezo wa pili ndio huo siku ya jana, lakini Shashamane bwana amefunga goli lake. Wewe kama shabiki wa Young Africans, huu ndio usajili top kwa upande wenu, unamzungumziaje performance yake tangu ametua Young Africans na jana kushinda goli?
Peter Shalulile sio mtu wa kuzungumzika sana. Peter Shalulile ni mkubwa barani Afrika, kwamba hakuna klabu yoyote ambayo haiwezi kumtambua Peter Shalulile na hakuna shabiki wote wa soka ambaye hawezi kumtambua Peter Shalulile.
Ndio.
Peter Shalulile Tanzania amekuja kama kuheshimisha ligi la Tanzania. Yes, kwa sasa hivi ligi ya Tanzania usione ajabu Babu Ali likashika namba 1 au namba 2 kwa kutokana na Peter Shalulile.
Kutokana na huyu Peter Shalulile.
Yes, Babu Ali kwa ukubwa wa Peter Shalulile.
Bwana.
Ili sikuongopei.
Wananchi mnatamba sana bwana.
Sisi Young Africans tumefanya ukubwa huu kwa sababu sio ya Yanga tu peke yake. Tumefanya ukubwa huu kwa sababu ligi la Tanzania liheshimike zaidi kwa kumchukua Peter Shalulile.
Ndio.
Kwa hiyo Peter Shalulile ni mtu ambaye anaweza kujamulia matokeo muda wowote ule. Muda ambao udhanie wewe kwamba muda anaweza kafunga. Peter Shalulile sio mtu wa kuongelewa bwana hafungi, sijui afanyeje kachoka, hapana. Peter Shalulile anaweza kukuadhibu muda wowote kwa makosa ya beki na kwa makosa ya timu mzima. Peter Shalulile. Kwa hiyo Peter Shalulile namuona anakuja kuwa top scorer wa msimu huu.
Bwana, top scorer.
Yes, tena top ana huu mfungaji bora wa msimu miaka yote ni nani?
Mmeanza kumtabiria kuwa mfungaji bora wa ligi.
Na huyu mzee huyu nani anaitwa nani? Mohamed Hussein Machinga.
Machinga.
Ni hajawahi kupitwa hadi leo, si ndivyo? Yeye ndo anakuja kuvunja rekodi lake.
Anakuja kuvunja rekodi yake.
Yes, anakuja
Kipi kinakushawishi kuona Peter Shalulile anakuja kuivunja rekodi hiyo ikiwa kuna washambuliaji wengi wamepita hapo, akina George Mpole, amepita Fiston Kalala Mayele ambaye sasa hivi Afrika inafahamu na ametengeneza rekodi yake kwenye CAF Champions League. Kuna washambuliaji wengi sana hapo amepita ambao ni hatari sana, lakini unamtabiria Peter Shalulile ndiye ambaye ataenda kuvunja rekodi hiyo.
Nipende kusema tu hapa namtabiria Peter Shalulile kwa sababu Peter Shalulile ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji ambaye anaweza kujua lango muda wowote ule, ni mchezaji ambaye anajua kukaa kwenye position yake. Na tukiangalia Young Africans kwa sasa hivi watu ambao amekuja kukutana nao, tukimwangalia pale kuna Stephane Aziz Ki, tukimwangalia kuna Albert Kangwanda, ukiangalia kuna Zakuane, ukiangalia katikati kuna Duke Abuya, ni watu ambao anaweza kumtengenezea nafasi tena kikubwa sana.
Kwa hiyo uwepo wa Stephane Aziz Ki utaongeza kitu pia.
Ndio maana nakwambia msimu huu usione ajabu mfungaji bora top scorer anakuja kuibuka na magoli ya 30. Hajawahi kutokea, lakini anakuja kuibuka na magoli 30, 25 kuendelea mbele.
Bwana.
Yes.
Maana mara ya mwisho nakumbuka katika kikosi cha Yanga misimu hivi karibuni alioshinda magoli mengi kwa Stephane Aziz Ki.
Stephane Aziz Ki magoli 22.
Goli 21, 22, 21.
Na Kumbukumbu yangu ilikuwa goli 22.
22.
Yes.
Ambapo kipindi hiko alikuwa sawa magoli na Faisal, sio?
Faisal, yes, walipishana magoli mawili.
Maana msimu wa kwanza anaingia alifunga magoli 9 na akatoa assist 3.
Yeah.
Kipindi hiko akicheza pamoja na Faisal wote Yanga. Sawa sawa. Kwa hiyo Peter Shalulile ni top scorer wa Tanzania, lakini pia kimataifa unaona akitumia nafasi yake vizuri, kama Young Africans itapata muunganiko.
Kwa upande wa kimataifa, kwa usajili ambao tumeufanya msimu huu, Babu Ali, tukija kumwangalia Peter Shalulile kwa ukubwa wake, kwa performance yake ya kimataifa, ni naona Young Africans inakuja kufanya vizuri. Sijajua kwa sababu labda mpinzani ambao unakutana naye hauwezi kumjua kwa muda huu, unakutana leo kesho hamkutani. Kwa sababu kuna sajili ambazo wamezifanya wenzetu hatuzijui kwamba mchezaji anacheza vipi, anafanyaje. Ila kwa kikosi cha Yanga msimu huu kwa namna alivyopanga, na kuna watu ambao kujamulia matokeo. Tukimwangalia Stephane Aziz Ki mtu wa kujamulia matokeo, tukimwangalia Kangwanda ni mtu wa kujamulia matokeo, tukimwangalia na Selemani Mwalimu ni mtu wa kujamulia matokeo, tukimwangalia upande mwingine nani Peter Shalulile ni watu wa kujamulia matokeo, na hao wote wamecheza michuano mikubwa na wamecheza mashindano makubwa. Kwa hiyo naona Young Africans msimu huu inakuja kuproof.
Sawa sawa bwana.
Yes.
Neno la mwisho ambalo unaweza kuambia wananchi, unawaambia nini bwana Neymar?
Wakae kwenye mkao wa kula vitu vitamu, yani kufaidi soka mzuri. Maana msimu huu bwana mshabiki wa Yanga anaweza kakaa Yanga inacheza, anatamani Yanga aione inacheza kila siku. Kwa hiyo mashabiki naomba tu wakae waendelee kuisupport timu yao, washuhudie vitu vitamu zaidi, tuupe nguvu zaidi uongozi wetu wa Engineer Hersi na tajiri wetu GSM ambaye mtu.
Sawa sawa. Hivyo ndivyo ambavyo Neymar bwana amezungumza mengi sana na akisema kwamba msimu huu kwao ni msimu mzuri, anategemea mengi makubwa yataenda kufanyika, lakini kikubwa akiwapa pongezi sana viongozi Engineer Hersi, GSM pia kwa kufanya usajili bora sana. Wewe una nafasi yako kuachia maoni yako hapo chini, lakini subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata update zaidi za kisoka. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii, tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Bana, udhamini mkubwa sana hapa tunapewa na JNR Mtita Unisex Saloon. Niko na Neymar hapa, unaona alivyo smart. Basi leo ndivyo ambavyo kwenye matawi yetu yote tunakuwa katika uniform moja ya smart zaidi. Weekend tumekuandalia package nzuri sana kwa yeye ambao watakuja kufanya huduma ya ngozi kwa bei nafuu sana, kuanzia ile package ya scrub, facial au steamer, pedicure na manicure. Lakini pia weekend ndio pale ambapo tunakuwa tuna wateja wengi. Inawezekana ukawa una hofu kusema kwamba naweza nikafika pale foleni ikawa ni kubwa. Sisi tunakutoa hofu kwamba foleni hakuna kabisa, tuna wahudumu wengi ambao watakupatia huduma kwa haraka zaidi, na utaenda ukiwa umepata huduma bora na pia umefanyiwa huduma kwa uharaka zaidi. Tunapatikana Buguruni Rozana pale mkabala na kote za polisi. Tupo Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Tupo Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika. Tupo Mikwambe Maliasili Kigamboni. Tupo Kibada shule pale karibu na shule ya msingi Kibada na Tua Ngoma pale kwa Sako. Saa 2 asubuhi mpaka 4 usiku tuko wazi katika matawi yetu yote ambayo yanapatikana Dar es Salaam.
Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. JNR Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha muonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo faster kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. JNR Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo JNR Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.